Wewe tukianza na wewe Qur'an, wacha tu niwache.
Uwezi, unajua walikuwepo Abu Jahal walishindwa. We Jose rafiki yangu, shemeji yangu, uwezi.
14:6 Yohana. Lakini sasa
Na Waswahili wanasema akili.
unasema si kuwa nyumbani. Sasa ni wewe ndio hukuniona kaka.
Sijasema wewe, nimesema huyu shemeji yangu. Wewe sijasema wewe.
Ati
Nimeuliza huyu.
mimi nimesafiri kutoka nyumbani kwetu, nimetoka mazishi siku ya Sunday. Sasa wewe kuniambia si kuwa nyumbani?
Si wewe unajua mimi nina shemeji wawili.
Oh, mwingine pengine kwa
Huyu ndo nilikuwa na Jose, mbona unanionea? Kwani niko na deni na mahari nimeshalipa? Nilikuwa nazungumzia huyu shemeji yangu huyu. Ona huyu SASAKA. Huyu ndo nilikuwa nazungumzia. Sijazungumzia wewe shemeji, sijakufikia haya. Msomea.
14:6 illa Allah.
Waislamu la ilaha. Wallahi ni msiba mkubwa sana. Waislamu mpaka sasa hivi tumepata shilingi 5,000. Na inasikitisha na inafurahisha. Lakini Mwenyezi Mungu atupe uwezo. Naomba Waislamu walioko hapa wote bila kuwa na unafiki. Astaghfirullah, wacha ni withdraw hiyo kwa sababu hapa hakuna mnafiki. Nasema bila kuwa, lakini sijasema mtu ni mnafiki. Naomba hapa kwa roho safi nyinyi nyote tusomeni Fatiha ya ikhlasi, mukhlisina laudin, Allah afanye nusra hizi speakers zikuje hapa. Allah ana njia shaka, sio sisi. Allah anaweza tumia mtu yoyote, anaweza tumia mtu yoyote. Tusomeni Fatiha, Allah ajalie mtu mmoja anayesikiza. We want to recite Suratul Fatiha. May Allah grant one of his servants that he can come to our rescue. We have already 5,000 less 95,000. That we need another set of two speakers and four stands so that we may be complete. Allah can do that. Allah has the power and he has the will. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. And those people who are watching us live from TikTok, whenever you are, we have a contribution of buying another new set of speakers. Mashallah, barakallahu fikum. We are short of 95,000. Whatever you can contribute, you can reach us on 0722. This is M-Pesa. You can see. Wa ta'ala, he gave them another field and he gave us this field of the Anbiya, the messengers and Mursalin. They used to invite people on the streets, in the market, 1,000 years, and they cannot even have to manage to convince 100 people. It's not him, it's Allah. The Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam is being told, you cannot guide whoever you want. You cannot, but Allah guides whoever he wills. That is Allah subhanahu wa ta'ala. So it's not by how you know how to speak, how you know speeches, how you are educated, how you have that lot of wisdom, and it's not that. It's about Allah subhanahu wa ta'ala. We have some people, watu wajinga wajinga, tunaweza ongea kitu na mtu akasikia na Allah akamtilia hidayah. Allahu akbar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Okay, soma hiyo andiko mwalimu wangu.
Ankabut
Ankabuti aya 15.
inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na tukamwokoa yeye na watu wake katika safina.
Aha. 10 na ngapi nasoma? Sura 29.
29:15.
Haya. 14 ama 15. Soma tu, iko hapo hapo.
Na bila shaka tulimtuma Nuhu kwa watu wake na akakaa nao miaka 1000 kasoro mwaka 50, wasikubali kufuata.
Ehe. Ndio. Ehe. Angalia, ehe. Wasikubali kufuata 1000 years less 50 Mungu alimtuma kwao na hawakukubali kufuata.
Basi tufani iliwafika
Mimi nakumbuka mwaka wa 2002. Kuna mtu alikuwa hapa hajazaliwa? Nchi ya Uganda nilihesabu watu ambao wamesilimu Uganda peke yake zaidi ya watu 300,000. Na Kivumbo Stadium 2004, Mbarara kule Arua, wapi? Uganda peke yake. Hujahesabu hapa. Mbarara huko watu wanasilimu shekhe, tena wanasilimu, wanatahiriwa, wanasilimu. Allahu akbar. Sasa ikiwa hizi ni zote ni privilege, ni neema. Siku moja tuliweka muadhara hapa Uhuru Park 2011, wale mnaweza kumbuka, zaidi ya watu 20 walichukua shahada mara moja. Wale mlikuwa hapa Uhuru Park. Na inshallah tunarudisha tena. Sasa sijajua Uhuru Park wanalipisha sasa hii imefika ngapi. Zamani ilikuwa 50,000. Sasa sijui amefikisha ngapi. Jamani, kuna mtu anajua Uhuru Park sasa ni pesa ngapi? Eh? Uhuru Park jamani, sasa niulizie ni ngapi mwalimu wangu?
300,000.
300,000.
Inshallah tunapeleka muhadhara huru pale. Tusemeni takbir. Tusemeni takbir. Allahu akbar. Tunapeleka huko. 300,000 ni nini na dini ya Mungu shekhe? Tuombeni Mwenyezi Mungu ajalie Bill Gates asilimu. Tusemeni amin.
Amen.
Na sio Bill Gates kimana kibapana. Mtu mwenye nguvu aweza silimu shekhe. Tukaingia huko. Nimesikia kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Samo. Alikuwa mwenye Grand Royal lakini waliuza, siku hizi inaitwa Digale. Najua anatafuta cheo. Anatafuta MP kule Mandera. Mwenyezi Mungu amjalie. Najua kuna watu jamaa zake hapa, mpigieni simu mwambie tunataka atulipie kiwanja, tuna sisi tumfanyie dua. Tutasoma majina ya Mwenyezi Mungu ya Aljabbaru au ya Jabbaru mara 10,000. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe akitulipia hiyo. Mwenyezi Mungu asema nipeni nikupe. Uduuni astajibu lakum, niombeni na mimi nitakupa. Haya mwalimu Joseph, ni jawabu tosha, msomee. You are a Christian and you are drunk. Yeah, I know you are drunk. Si hata nchi ni yenu na bani zenu. Umeshaona kuna Muislamu anamiliki ba imeandikwa Ismail Haji Muhammad Bar and Restaurant. Hakuna. Huwezi pata hiyo, huwezi. Na ukipata njoo uchukue 10,000 kwangu. Na kwanza hata tukikupata umeandika hivyo tunakuchangamkia. Soma mwalimu.
Anasema stori za hadithi na kuna kitabu ya hadithi hapa. Uliza swali lingine. Uliza swali lingine.
Mtu na mjomba yake hapo, mimi siingilii. Ukiingilia utabaki katikati.
Kama ana swali labda tumpe mtu mwingine.
Haya, mpe Boni. Mpe Boni. Boni, habari?
Mzuri.
Aha.
Si angesoma, kwani kuna shida?
Boni, uliza tu swali Boni. Huyo ni usiingilie mambo ya family affairs.
Hii si family, ni vitabu.
Hiyo ni family, ni mtu na mjomba yake, usijaribu kuingia.
Lakini ameambiwa asome.
Angalia Boni, wewe ndio mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti. Huyo ni mtu na mjomba wake, usiingilie. Mtu na apti yake. Usiingie hapo, utabaki. Apti ni mama asiyekuwa na matiti. Usiingilie hapo. Mimi nakwambia utabaki katikati. Una swali gani leo?
Leo sina swali.
Asante, mpe mzungu. Matthew, any question to us you can post to us.
Yes, sir. Can we read John chapter 3, verses 11, 21?
John?
John,
Oh, mic zenyewe ndio hivyo. Abdurrahman, hakuna betri, ni betri ama nini?
I'm saying John chapter 3, verses 11 through 21.
Ama ni receiver yake? Oh, okay, I respect you.
No.
1 2 1 2.
Read John chapter 3, verses 11 through 21, please.
Thank you. Open and read it. And I say this is the last request for brothers who are watching us. Wale mna
Most assuredly, I say to you, we speak what we know and testify what we have seen, and you do not receive our witness. If I have told you earthly things and you do not believe, how will you believe if I tell you heavenly things? No one has ascended to heaven but he who came down from heaven, that is the Son of Man who is in heaven.
Son of Man.
And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. And this is the condemnation, that the light has come into the world, and men loved darkness rather than light, because their deeds were evil. For everyone practicing evil hates the light and does not come to the light.
Now please read Quran 285, Surah 2, verse 85.
285. 285. Amana Rasul. 285 Suratul Baqara.
Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun.
Al-Baqarah
John 3:16 shahada yao.
2
285.
Eh?
Ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hiyo ni Ayatul Kursi.
After this, it is you who kill one another.
Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yao.
Ngapi unasoma?
285.
285.
Yes.
Which chapter?
Al-Baqarah 85.
Bakara 85.
Yes.
Oh, nasikia 285. Okay.
After this, it is you who kill one another and drive out a party of you from their homes. Assist their enemies against them in sin and transgression. And if they come to you as captives, you ransom them, although their expulsion was forbidden to you.
Why is wanajaribu kuleta vitu kuna different context?
Then do you believe in a part of the scripture and reject the rest? Then what is the recompense of those who do so among you, except disgrace in the life of this world? And on the day of resurrection, they shall be consigned to the most grievous torment.
So my question is simple. What does Allah want from me as a Christian? How can I follow Allah?
He doesn't want anything from you.
Because, no, like, what does Allah want from me as a Christian?
Doesn't. Sasa wewe una nini? Want to fukara ila Allah. Eh? He doesn't want anything from you.
Does he want me to become a Muslim, or does he want me to believe in Jesus?
No, no. Listen, listen, Allah does not want anything from you.
You are the one who need Islam.
Really?
Yeah, he doesn't want what Allah is self-sufficient.
So I don't need to become a Muslim.
He doesn't want anything. No, the mosques are full.
He doesn't want me to become a Muslim. Because what I'm trying to talk about is that in John it tells me to believe in Jesus.
Story ajaba, huh?
And now, from Surah 285, he says, if I don't believe in my whole scripture, he'll send me to hell. So am I supposed to believe in my whole scripture or believe in parts of my scripture?
So there is no
Which one does he want?
Matthew, you see now you have two conflicting statements.
Yes, sir.
You quoted in the book of John, chapter 3, verse 12 to whenever it was.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
And then you quoted Quran, chapter 2, verse 85.
Verse 85. Yes, sir.
Am I right? And then you are asking us, what does Allah want from you?
Yes, sir.
That was the question.
Yes, yes, sir.
And I gave you a straight answer. Allah does not want anything from you.
So he wants me to burn in hell by not believing all of my book?
No, it's your choice because he said, Inna hadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. That he has shown you both ways. It's you now to choose. He has shown you. It is your decision now.
Maybe I asked my question wrongly. Can I try to ask it in a better way?
Or you want to...
Can I try to ask it in a better way, sir?
You can ask it, yes, you can.
How can I follow Allah?
How can I follow Allah? How can you follow Allah? Ndio swali sasa. Qur'ani 286, 285.
Because he tells me to believe in all of my scripture, not in parts.
Yeah? He never listen, listen.
But if I believe in all of my scripture, I have to accept Jesus as the Son of God, like he said in John.
Believing and following is different things.
Where do you get that you must believe? Is it the Quran or the Bible?
Quran 285 says that if I don't believe in all of my scripture, if I only believe in parts, that he'll throw me into hell.
No, no, no. Quran is Quran is Matthew, can you listen to me?
Yes, sir.
You know, the Quran did not tell you to believe in the Bible.
I'm ready.
There is no, listen, listen.
Yes, it did. Yes, it did. That's what it said. It said, I must believe in all of my scripture. That was to the people of the book.
Believing and following are different things.
285 is to the people of the book.
Naona hata wewe utakuwa shemeji yangu.